Mbinu zote za kitaalamu za kiuvuvi, hakupata kitu. Sasa Yesu hakumwambia pale alipomaliza kuhubiri, kuwahubiria watu bila hajakitumia chombo akipeleke kilindini. Alitumia kwanza kile chombo. Alipokitumia akavuna watu wengi, ndipo anashughulika na la Petro. Na Petro alipotii lile neno, kilichofuata ni mavuno mengi mpaka chombo kikawa kidogo. Maana mavuno yalikuwa mengi, ila uzuri wa Petro huwa anashirikisha wenzake baraka. Sio mchoyo. Sio mchoyo. Na chombo cha pili kikaja nacho kikajaa mpaka vikataka kuzama. Sasa Petro alishangaa wingi wa samaki. Mwaka huu Mungu ataenda kutushangaza. Nasema mwaka huu Mungu ataenda kukushangaza. Bwana apewe sifa sana. Namba moja, kubali utumiwe na Yesu. Kubali Bwana akutumie pale ulipo. Akutumie muda wako wote, autumie. Wala usijali. La pili, hakikisha unatii kila anachosema Yesu. Mwaka huu neno la Mungu unapolisoma usio na mashaka nalo. Neno la Mungu unapokutana nalo madhabahuni, uliamini kama Petro. Petro aliamini na akakubali kushusha nyavu. Anasema kwa neno lako. Kama kipindi hicho Agano Jipya ingeandikwa, bila shaka Petro alisoma Zaburi 33 mstari wa 9 ya kwamba Yesu alisema ikawa. Kwa hiyo anaamini Bwana akisema. Au amesoma Mwanzo mlango wa kwanza, Bwana aliposema iwe na ikawa. Kwa hiyo aliliamini neno, akalishikilia na akaingia kwenye matendo, akaingia kwenye uvunaji mkubwa sana. Na mwaka huu Mungu anakwenda kukupanua kiuchumi. Kama ulikuwa na kagenge, tegemea sasa mapanuzi atakayefanya ni Yesu. Bwana apewe sifa sana. Kama umefanya kazi kwa muda mrefu, promotion hakuna, huu mwaka Mungu anaenda kufungua milango ya promotion. Utashangaa tu kuna kibali cha ajabu. Utaitwa, unaambiwa sasa umepandishwa juu, mshahara umepanda juu. Nani amehusika kupanua? Ni Bwana Yesu. Bwana apewe sifa sana. Haijalishi ni wagumu wale mabosi kiasi gani, Mungu ataweka moyo wa nyama, moyo wa pekee wa nyama. Kama ulikuwa unafanya biashara, Bwana atapanua ile biashara, milango ya kwenda nje itafunguka. Utashangaa tu, mtu atakupa, atakushirikisha jambo, anakuambia twende China ndugu yangu. Na mimi nilipelekwa China hivyo hivyo. Kwanza kipindi sio China, ilikuwa ni Hong Kong. Kaambiwa tu, kwanza passport nimeiombea kweli, nimeomba nikapata passport. Sasa Kiingereza si unajua tena cha kudipu. Nawaza nafikiri kule wote ni Kiingereza tu. Kumbe hamna bwana. Kwa lugha hii hii nikapakia mzigo na nikaleta na nikapata faida. Mungu alifungua mlango. Bwana apewe sifa sana. Bwana afungue na mlango kwako mwaka huu. Nasema Bwana afungue mlango kwako mwaka huu.
Nikasafiri na nunua kidogo, kipindi hakuna Lusikago. Ni mnachanga li container, mnakwenda watu 10, watu kadhaa. Siku hizi kuna Lusikago. Wala uhitaji mtaji mkubwa. Na tena kama unajua mambo ya mitandao, unaagiza mzigo tu. Mzigo unashuka. Mungu akiamua kukupanua na kufungulia na milango. Yule kijana wangu Andrea, nani anamjua Andrea? Andrea hajasoma. Amesoma pale kwangu kutumia simu. Siku moja alishuhudia akisema namshukuru Mungu nimeanza najua Kiingereza. Si mnakumbuka? Siku hizi anaagiza mzigo China. Nikamwambia, "Sasa unaagiza?" Yeye anaagiza. Anachagua, anatumiwa. Mungu ni wa ajabu sana. Usijidharau hivyo ilivyo, usijidharau. Mwambie jirani yako usijidharau. Wewe ni mtu mkuu sana. Nikamwambia sina muuliza na Ogutu, mbona mali uliopewa hela ilingani? Anatuficha. Siku moja alivyombana akaniambia, nimeagiza frame zangu. Umeagizaje? Baba, nimeagiza kwenye mtandao. Zikaletwa zile zile. Imefika kwa wale wa Silentini pale, mzigo ameenda amelipia, mzigo umefika, anapiga faida. Nikasema wewe sasa hivi Mungu ameamua kubadilisha. Na mimi nilimwambia wakiwa mwaminifu kwangu, Bwana akiona uaminifu, Mungu atakuinua. Kwa hiyo Mungu akamfungua ufahamu, sasa hivi anaagiza mali. Mungu ameamua kupanua. Nasema Mungu ameamua kupanua. Bwana apewe sifa sana. Sasa tulishafafanua sana hiyo kitabu cha Luka na tulienda kwenye maandiko mengi. Sasa kuna mambo ya muhimu ya kuzingatia mwaka huu. Moja, maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. Kama una maisha ambayo si safi mbele za Mungu, wenzako watabarikiwa, utaona unabarikiwa. Unaweza ukaomba maombi mengi ukafikiri Mungu anajibu, kumbe haujibiwi. Kwa nini? Mungu akikuangalia anaona ni mchafu. Kwako wewe maombi yako ni kelele. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kitabu cha Walawi mlango wa 19 mstari wa kwanza na wa pili. Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia zile za kina mama zio zinaletwa zinakaa hapa, na vile vitabu vya tenzi. Watu wanaona, wao wanaona, sio na Biblia waweze kununua. Walawi anasema Bwana akanena na Musa akamwambia. Kunena ni kuzungumza na Musa, akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu anazungumza na Musa ili azungumze na wana wa Israeli, makutano wote ya Waisraeli, awaambie hivi, mtakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wenu mnayemwabudu ni mtakatifu. Maisha ya utakatifu yanakufanya ufanane na Mungu wako ambaye ni baba yako. Mwaka huu kama mwaka jana ulikuwa unajichanganya, hebu geuka. Usiku wa leo nimeonyeshwa kuna watu wanakwenda kwenye safari na walikuwa wanaiga, kuna watu walikuwa wanaelekeza kwenye ile safari, wameacha safari yao yaliyoizoea, wanakwenda kwenye safari mpya. Walipofika katikati, wale wenyeji walio kwenye ile safari wakawaacha, wakaenda sehemu nyingine. Baadaye hawa ambao walikuwa wanaenda kwenye safari walikuwa wanaongozwa, wakajikuta wameachwa. Tena mtu mmoja anapanga kurudi ili akaanze safari tena upya. Kama umechepuka kwenye safari ya kwenda mbinguni, tengeneza na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Musa, Mungu anamwambia hivi, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Musa akawakusanya akazungumza nao. Na Musa amesha kwenda mbinguni, na wale walikuwa wanazungumza nao waliotii wameenda mbinguni. Leo mimi nimesimama kama Musa kuwapa maagizo ambaye Mungu anataka muishi mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Petro. Nasoma maandiko ambayo tumezoea kuyasoma kila siku. Na neno la Mungu ni jipya kila siku. Wala usizoee neno la Mungu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi 16. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi wenu watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mstari wa 14 anaeleza vizuri, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kulikuwa na maisha tulikuwa tunayaishi kabla hajamwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu tunaingia kwenye maisha mengine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya. Ya kale amefanyaje? Sasa usirudi. Mungu anachotamani utii kama watoto wa kutii. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana amefafanua vizuri kwenye mlango wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana, hapana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Wote waliomwamini Yesu wamefanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa kwa Roho. Sasa kama watoto wa kutii, watoto wa Mungu, msijifananishe tena na tamaa zenu za kwanza za ujinga. Yale mambo zamani tulikuwa tunayafanya kabla ya kuokoka ni ujinga wetu. Sasa tulipookoka tumepewa akili. Ndio maana mtu anaposikia neno na kulitenda, Biblia inasema anafananishwa na mtu mwenye akili. Sasa maisha ya utakatifu mwaka huu namba moja, ili Bwana anaposhuka kukuangalia apanue maisha yako, apanue maono yako, ndoto yako ipanuliwe, ufikie hatima nzuri ya ndoto yako kama Yusufu. Ishi maisha ya utakatifu. Yusufu alipokuwa utumwani, adui alitaka kuingilia kati pitia mke wa Potifa, lakini Yusufu akasema nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Hakutaka kugusa uchafu. Na kwa sababu ameishi akimtii Mungu, wakati ulipofika aliinuliwa akawa mkuu kwenye nchi ya ugeni. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye nchi ya ugeni, Mungu atakuinua hapa hapa tena mwaka huu. Mungu anafanya kitu kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. Mimi nilipomkuta Sara ameshika maiki, kwanza nilimtafuta sioni mtu. Mimi nimekaa hapo. Mbona ni sauti ya Sara hii? Natafuta sioni mtu. Mpaka nikasema si nisimame au mtu anayeomba sauti yake inafanana. Lakini niliposimama nikachungulia kwenye nani hapo, nikamwona yuko pale. Ah, kumbe ni Sara. Kwa miaka aliyekaa na haendi kanisani, amejaribu kwenda kwenye kanisa fulani, rohoni ikagoma.
Yeye ni ana kanisa lake alipotoka China, anaungana na kule. Maombi tu, kufunga na kuomba kwa anafanya kazi. Alafu anakuja anashika mic na pumzi namna hiyo. Nikasema Mungu jina lako libarikiwe. Wengine wakikaa na kanisa wakirudi wameishiwa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Nikasema ngoja nimnyang'anye Amos mic ili amalize kiu yake. Miaka akae mbali, akajitunza, akaja na moto, maana ameamua mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua kuishi maisha ya kumtii Mungu iko kwako mwenyewe. Iko kwako mwenyewe. Ukiamua kujichafua ni wewe mwenyewe. Lakini usiseme shetani amejaribu. Maana wengine wanasema yani akaja hivi, yani unajua mchungaji shetani bwana hana majaribu, hadi mchungaji nikakubali tu. Huyu shetani ametoka wapi akakujaribu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mambo muhimu ya kuzingatia mwaka huu, maisha ya utakatifu. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Anasema mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu. Kukunjua ni kuingia kwenye maombi. Ndio maana kwenye Zaburi 24 kuanzia mstari wa 3 anasema mnyooshe mikono iliyotakata. Kunyoosha mikono ni kuingia kwenye maombi. Sasa unapokunjua mikono, Bwana anasema hivi, nitaficha macho yangu nisiwaone. Pili anasema muombapo maombi mengi sitasikia. Sababu kama ni kuomba, kuna watu wanaomba lakini kwa sababu wamejichanganya na uchafu, Mungu ajibu. Siri kubwa maisha ya utakatifu mwaka huu. Ukikunjua mikono, Mungu anasema ndiye mwanangu. Ukiomba, Mungu anasema unasemaje? Maana anasema njoo tusemezane, eleza haja moyo wako upate kupewa haki yako. Mungu, maombi ya mteule aliyejitunza kwake ni marashi. Kwa hiyo akisikia unaomba anasikiliza, maana kuna mtoto aliyempendeza. Kwa hiyo anatamani kusikia wakati wote. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 19:10 hadi 11. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote, aseme nao. Wafue mavazi yao, wawe tayari. Maisha ya utakatifu yanakufanya kuwa tayari wakati wote Mungu kushuka na kusema na wewe. Wawe tayari. Uwe tayari mwaka huu, wakati wowote, muda wowote Mungu anaposhuka kwenye mlima madhabahuni kusema na wewe.
Anakuta uko safi. Kwa hiyo anapewa maagizo awatakase, wafue mavazi yao, matendo yao. Mavazi ni matendo, tabia ndogo ndogo, mwenendo, tabia ndogo ndogo, hasira. Tuliongea Jumatano, kuna mwanafunzi alisema hasira. Jumatano ilikuwa somo zuri sana, hasira. Wewe unaona kama hasira ni ya kawaida. Uongo, vitabia vidogo vidogo, uongo. Yaani unasema uongo, unasema uongo. Yaani wewe ni muongo tu. Hutaki kusema kweli. Na Biblia inasema waongo hawaendi wapi? Mbinguni. Unatoa maneno hapa, unapeleka hapa. Unatoa hapa, unakwenda hapa. Wewe ni mwandishi wa habari? Kama ni mwandishi wa habari, basi peleka taarifa ambayo ni sahihi. Usipeleke taarifa za uongo, unapeleka hapa, unapeleka hapa. Kazi yako ni kugombanisha kanisa mpaka linavurugika. Mtu ameamua kulivuruga kanisa kwa maneno yako. Bwana atakuhukumu kwa maneno yako. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa mwisho kabisa. Kazi yako na maneno yako itakupa matunda. Unatoa neno hapa, una hata uhakika. Na mimi nasema wewe unaletewa maneno hayo ukanyamaza kimya, nao ukayashiriki, ukayakubali. Na kuambia ukiona maneno yanaletwa, lete kwa mchungaji ili huyo mtu tumweke kitimoto. Maneno yako yamefukuza wengi kanisani. Maneno yako yamefanya wengine waonekana ni wabaya, wala sio wabaya. Wewe unaongea tu, huyu mtu hafai, huyu mtu ni mbaya. Hana ubaya gani? Wewe umeokoka, kama umeona ni mbaya, muombee Mungu ambadilishe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Huyu mtu ni mchawi. Mchawi akija kanisani ili abadilike, sio afukuzwe. Hata kimbilia wapi? Yesu hajawahi kufukuza mtu kanisani. Mungu anakataa dhambi tu. Ukishabadilishwa, ukamjua Mungu, ukafundishwa, ukatenda dhambi, hapo ndio Yesu anakuwa mkali sana. Lakini ukiwa mtenda dhambi ukakimbilia kanisani, Yesu anapiga makofi, malaika wanapiga makofi, furaha inajaa kwa Bwana, sababu mwenye dhambi amekuja ili abadilishwe. Maneno madogo madogo, vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo. Wala sio zinzi, wala sio mzinzi, wala sio mlevi, wala hauibi tena, lakini una vitabia vidogo vidogo lazima uvivue mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Wengine lakini sio waaminifu. Sio waaminifu. Hayo ukiomba Mungu asikie maombi yako. Si mwaminifu. Sio mwaminifu hata kwenye fedha. Si mwaminifu. Ukitumwa dukani chenchi imebaki unakaa nayo mpaka uulizwe, chenchi iko wapi? Ah, nilikuwa nimesahau. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimesahau. Uaminifu, maisha ya uaminifu. Mwaminifu kwenye kazi ya mtu, mwaminifu kwenye ndoa. Maana ndoa inahitaji uaminifu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndoa inahitaji uaminifu sana. Sana. Ndio maana vile anasema ndoa iwe safi. Waibrania anazungumzia hiyo. Anasemaje yule andiko? Iheshimiwe na watu wote. Wa kwanza kuheshimu ndoa ni wewe mwenyewe, baba na mama. Kama uheshimu ndoa yako, ndoa yako itadharauliwa tu, sababu wewe mwenyewe umesha kuidhalilisha. Uaminifu kwenye ndoa, uaminifu kwa muda kazini, fanya kazi, uwe mwaminifu kwa muda. Mungu amekupa huo muda, usiupoteze wakati.
Changamka, fanya kazi. Mungu anatamani waaminifu duniani, waaminifu kwenye neno la Mungu. Alichosema Mungu usipindishe, uwe mwaminifu mpaka kufa. Hayo maisha yaliyofanya wakina Danieli wakaandaliwa simba wakali ili kupoteza maisha ya Danieli, kwani alikuwa mwaminifu. Daniel kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa mfalme na kwenye masuala ya mapato, simba ameandaliwa, hakuogopa. Siku anatupa kwenye tundu la simba, Mungu uwepo uliomfunika Danieli, simba badala ya kumtafuna wakawa marafiki. Usiku kucha wapo kwenye simba, Daniel hajaguswa. Alipokuja kutolewa asubuhi, wale wale waliomshtaki, waliotengeneza maneno ya uongo, Biblia inasema wao, wake zao na watoto wao walipotupwa kwenye ile tundu, kabla hajafika chini walivunjwa vunjwa wote na mifupa yao. Hivyo ndivyo adui anavyovunjwa vunjwa, anayeinuka juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wewe ukiwa mwaminifu, wale maadui zako wote wataliwa wao. Lakini simama kwenye uaminifu kwenye kila eneo. Uwe mwaminifu kwenye ndoa yako, uwe mwaminifu pia kwa watoto wako. Maana kuna watu pia sio waaminifu kwa watoto. Yule anasema usimchokoze mtoto. Mtoto anahitaji haki zake zote kama mzazi. Mungu amekuamini akakupa wewe mtoto. Hakikisha anasoma. Hakikisha anakula vizuri. Hakikisha anavaa vizuri. Hakikisha unamlea kwenye malezi ya kimungu. Maana hata iacha mpaka atakapokuwa nini? Mzee. Uwe mwaminifu, umepewa ili akifika sehemu akiwa mtu mzima akiharibika huna hatia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huna hatia. Wewe umefanya kwa sehemu yako. Sasa Mungu mwenyewe anajua. Maana hata mtu akiingia kwenye ulimwengu, na ulimwengu unafundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yule mtoto ambaye alidai apewe mali yake, baba yake akampa vizuri, alilelewa vizuri. Kavuka kipindi akadai urithi, alipoenda dunia ilimfundisha. Si alirudi? Nasema si alirudi? Sababu alifundishwa. Kwa hiyo wewe mfundishe, uwe mwaminifu, hakikisha huyo uliopewa Mungu amekuamini akakupa mtoto. Hakikisha anapata mahitaji yake yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Anasema kuwa tayari siku ya, yani uwe tayari siku ya tatu Bwana atashuka kwenye mlima Sayuni machoni pa watu wote apate kusema. Lakini ili yashuke na kuzungumza na kushirika na mahitaji yetu, moja, lazima uwe mtakatifu, uwe tayari. Kama uko tayari, Bwana hawezi kushuka. Akishuka Bwana, badala ya kubarikiwa inakuwa ni hasira ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe, maisha ya utakatifu inakuandaa kukutana na Bwana. Kwa nini mwaka huu Mungu anakwenda kufanya vitu kwenye maisha yetu? Tuishi maisha ya utakatifu kujiandaa kukutana naye. Maisha ya utakatifu yanakuandaa kukutana na Bwana. Na kila aliyekutana na Bwana alibadilishwa kuwa mtu mwingine. Kila aliyekutana na Bwana. Siku Yakobo alikutana na Bwana alibadilishwa kuwa mtu mwingine. Kila aliyekutana na Bwana alibadilishwa.
Mfano Musa tu. Musa kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mpaka mstari wa kwanza hadi wa 10, utaona Musa alipokutana na Bwana. Mungu anamtuma baada ya kuvua viatu. Yako matendo unatakiwa yavue, maana mwaka huu tutakutana na Bwana. Yako maisha unatakiwa yavue. Alipovua viatu, hebu nisomee Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Asante.
Neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa hupo unaposimama ni nchi takatifu.
Asante, unaweza kukaa. Anasema usikaribie hapa, maana mahala patakatifu. Kumbe huwezi ukakaribia patakatifu kama wewe sio mtakatifu. Lazima. Na ndio maana Yesu alijua ili tuweze kumkaribia Mungu alitengeneza njia kuhakikisha tumkaribie, maana tulitengwa na dhambi. Kwa hiyo akatengeneza njia, ndio Yesu akaja akajitoa, akaondoa kiambaza kutoka kinatutenga ili tuwe karibu na Mungu. Sasa Musa analo tatizo. Mstari wa 6 anasema tena akasema, mimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekusikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahala pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Baada ya kuvua viatu, Mungu anampa majukumu, lakini alisikia kilio na ameshuka apate kuwaokoa. Sasa jukumu anapewa Musa la kwenda kule ili Mungu awaokoe kupitia Musa. Lakini kumbuka, Musa kabla hajaenda jangwani alilelewa kwenye familia ya Farao na aliandaliwa ili ashike nafasi ya Farao. Alisomeshwa vizuri, Alifuzu jeshi vizuri, kama ni komando alikuwa komando. Maisha yake yalikuwa ya kula vizuri, maana amekaa kwa nyumba ya mfalme. Sasa kwa sababu ya mafunzo madogo ya mama yake, alikuwa mdogo, alikuwa hajajitambua, anajitambua yeye ni Mwebrania, sio mtu, sio Misri. Kwa hiyo kwa miaka 40 alipojitambua, anatoka sasa kwenye ikulu, anakwenda kutembelea ndugu zake, akaona mmoja anaonewa, katika kumtetea akamua Misri. Taarifa zile alivyoona zimesambaa, akakimbilia wapi? Jangwani. Ndio chanzo cha kwenda kwa Yethro. Yethro kuhani. Musa anakaa miaka 40 jangwani. Kwa hiyo Musa anakutana na Mungu, ametoka kuua. Alipokutana na Mungu akabadilishwa. Badala kuwa muuaji kukatolewa, akawa ni wa kutumwa Misri kwenda kuokoa watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ukikutana na Bwana unabadilika. Haleluya. Kila aliyekutana na Bwana alibadilishwa, anakuwa mtu mwingine. Musa alikuwa ni muuaji, Mungu anambadilisha, anatumwa kwenda kukomboa. We unapokutana na Bwana, Mungu anakubadilisha, unakuwa mtu mwingine. Tukiendelea kusoma mfano mwingine, mfano wa Elisha. Elisha, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, ukasoma mstari wa 19 hadi 21, alikuwa ni mkulima mzuri. Tena alikutwa kwenye kilimo na Eliya akiwa na jozi 12. Analima, yupo kwenye kazi ya kulima, jozi 12. Le jozi la 12 Elisha alikuwa ndiye analiendesha. Alikuwa mkulima aliyefanikiwa. Baada ya kukutana na Eliya, Mungu alimgeuza Elisha. Ukisoma kwenye kitabu Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 10, kwanza alipokutana na Eliya alienda kuwa mtumishi. Ukulima akauacha, utajiri wake wa kilimo akauacha, anakwenda kuwa mtumishi. Mungu akikutana na wewe anakufanya kuwa mtu mwingine. Anachofanya, anaondoa elimu yako yote ya kulima, utajiri wako wote, anakushusha chini. Musa alishushwa chini, elimu yake, ukomando ukashushwa chini, akachunga kondoo. Petro alipokutana na Bwana, chombo chake kimetumika. Mungu aliondoa ufahamu wa uvuvi, ambaye utakuwa unavua watu. Kwa unapokutana na Bwana unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Elisha kutii kuwa mtu wa kumnawisha Eliya mikono, Mungu alimbadilisha Elisha, akajikuta amepokea upako maradufu. Kutoka kwenye ukulima akawa nabii aliyepakwa mafuta. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka kwenye ukulima aliyofanikiwa sana, Mungu anamtoa kule, anamfanya nabii. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 13:14 utakuta alikuwa mfalme alikwenda kwake. Elisha anamwambia fungua dirisha, chukua upinde, chukua na mishale, kaweka mikono juu ya yule mtumishi mfalme, piga piga. Lakini Elisha alikuwa anaitwa baba. Kisoma vizuri Wafalme, sema baba yangu. Maana yake aliinuliwa, Bwana alimpaka mafuta. Wafalme wa Israeli wanamuita baba. Ukikutana na Mungu anakubadilisha, anakuweka juu, vyote vyako vinapanuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaitwa baba na wafalme. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu mwingine aliyekutana na Bwana akabadilishwa, Sauli mwana wa Kishi.
Sauli mwana wa Kishi, Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6 hadi wa 7. Amebadilishwa, alikuwa akichunga ng'ombe za baba yake na kondoo, akabadilishwa akawa mfalme. Mfalme. Ukisoma anasema umechaguliwa uwamiliki watu wa Bwana. Mungu akamchagua wamiliki watu matajiri, wenye hekima, wenye ufahamu, maskini, hali zote, awamiliki watu wa Bwana. Mungu alimuinua alipokutana na Bwana, akapewa kuwa mmiliki. Kwa hiyo Mungu alimpanua kutoka kwenye kuchunga kondoo, akamfanya kuwa mkuu wa Israeli, akamiliki watu wa Bwana. Na ukiangalia Sauli alibarikiwa kwa mifugo, alibarikiwa kwa fedha. Mungu alimbadilisha, akampanua, akamuinua kutoka kuchunga ng'ombe akawa mfalme. Mtu mwingine ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza utakuta pale amewekwa awamiliki watu wa Bwana. Mfano mwingine Sauli wa Tarso. Sauli wa Tarso, Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 15, utakuta Sauli alilitesa kanisa sana, akikamata watu na kuwafunga na kuwatesa wakufuru kwa habari ya Injili. Aliwatesa, hata Stefano aliuliwa mbele yake kwa idhini yake. Huyo huyo Sauli, ukisoma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 hadi 12, huyo huyo Sauli wa Tarso, Mungu alimbadilisha akawa upande wa kanisa. Mungu akafanya miujiza kupita kawaida kwa mikono yake. Watu walifunguliwa, kanisa likapata raha. Alilitesa kanisa. Mungu alipokutana na Mungu, alipokuwa anaelekea Damascus, Mungu alimbadilisha akaja kuwa ni faraja sana kwa kanisa. Mungu anaenda kufanya kuwa faraja kwenye ukoo wako. Bwana anaenda kufanya kuwa faraja kwenye ukoo wako. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu akiamua kukupanua, alikuwa ni mtu anatesa kanisa, Mungu ameenda kutumia mikono ile ile kuwafungua watu. Akigusa vipofu wanafunguliwa. Akigusa viwete wanatembea. Mtu mmoja wakati anahubiri siku ya manane, yule mtu alikuwa amechoka kwa mahubiri ya muda mrefu, amekaa dirishani orofani, akaanguka kutoka orofani. Wakamkuta, wakamuinua, kuta amekufa. Bila shaka alivunjika na mifupa. Lakini Sauli alipoenda akamuinua, akamkumbatia, akasema nyamazeni, uzima wake ungalimo ndani yake. Alafu akaachwa, akaenda akamega mkate, akaanza kuhubiri. Asubuhi anamleta yule mtu ni mzima, kila kitu kimeungwa, ana afya. Watu wakafurahi na kuchangamka. Yule alikuwa akilitesa kanisa amekuja kuwa baraka kwa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akiamua kukupanua, yani ukigusa kitu kinabarikiwa. Sauli aligusa vitu kwa mikono vinabarikiwa, watu wanafunguliwa. Kazi hiyo hiyo unashangaa ukigusa inatoka. Ghafla Mungu anakubariki na kupanua. Kwa nini? Umekutana na Bwana. Ukikutana na Bwana unakuwa mtu mwingine. Ukikutana na Bwana afya yako inakuwa ni nyingine. Kama ulikuwa ni dhaifu unafunguliwa. Ukikutana na Bwana ndoa yako inabadilika. Haijalishi watu walisema hiyo ndoa imekufa. Hujakutana na Bwana. Ukikutana na Bwana inarejeshwa na kuwa mpya. Mpaka unashangaa yale makovu yote Mungu anayaziba. Kwa nini? Umekutana na Bwana. Ukikutana na Bwana, biashara yako ambayo ilikuwa haiendi, Mungu anaibadilisha. Ukikutana na Bwana, watoto wako walikuwa wanaona kwamba hawaeleweki, wanaeleweka sasa na kwa baraka. Kuna vitu ambavyo mwaka huu vinatakiwa vikutane na Bwana kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anatakiwa aingilie kati. Yesu yupo katikati yetu. Yupo hapa, yupo, tumekutana na Bwana. Ameshuka kwenye mlima wa Sayuni aseme na sisi.
Sitaki kula muda sana, muda umekimbia. Bwana yupo katikati yetu. Kukutana na Bwana na kugeuza na kuwa mtu mwingine. Kuna mambo tunayapitia mazito. Na umeingia mwaka huu. Unasema mchungaji, unasema mwaka huu ni mwaka wa kupanuliwa. Haujui tu. Haujui tu. Hivi nilivyo, kazi yangu iko kwenye hatihati. Hivi nilivyo, afya yangu iko kwenye hatihati. Hivi nilivyo, mzigo mzito kwa watoto. Niko njia panda. Niko njia panda. Kama Musa alikutana na Bwana akawa mtu mwingine, leo na mimi nataka kukutana na Bwana. Ndoa yangu iwe nyingine. Ijae furaha. Ijae furaha kwenye ile ndoa. Vilivyochukuliwa na Bwana virejeshwe. Watoto wangu, kama kweli mwaka huu ni mwaka wa kupanuliwa, Mungu huyu aliyembadilisha Sauli wa Tarso abadilishe watoto wangu. Abadilishe watoto wangu. Filipo alikuwa na mabinti watatu, wote walikuwa ni manabii. Watoto waliozaliwa kwenye familia ya Filipo, manabii, wanatabiri. Mbona wa kwangu hawaeleweki? Nami nafunga na waombea. Nimewalea kwenye msingi wa kimungu lakini hawaeleweki. Naomba Bwana uwabadilishe watoto wangu. Wabadilishe watoto wangu. Uibadilishe biashara yangu. Unipeleke hatua nyingine. Umesema leo mwaka huu ni mwaka wa kupanuliwa. Kama ilikuwa na miliki kijiji, Bwana nipeleke mkoa. Maana Bwana ametuma kwa sura yake, kwa mfano wake, tumiliki na kutawala. Sina nachomiliki, hata basikeli sina. Nimepanga miaka ya kutosha. Nimefika sehemu nimeridhika na hiyo hali ya kama sitakaa nijenge. Na Mungu amesema atawatoa Misri, atawapeleka kwenye nchi yao maziwa na asali, atatuweka kwenye nyumba ambayo hatujazijenga sisi, tutakula mizabibu ambayo hatujaipanda. Mbona hili neno halitimii kwenye maisha yangu? Mwaka huu Bwana, mwaka huu geuza uteka wangu, geuza afya yangu, geuza Bwana, nami sitaki magonjwa tena kwenye maisha yangu. Kama Mungu alimponya mzee Malesa, ameambiwa yuko stage ya 4. Hili jaribu aliwezi kuondoka bila operation, lakini kwa maombi alipokutana na wewe Mungu ulimgeuza. Badala ya operation leo anashuhudia ni mzima. Mungu shughulika na hitaji langu. Wewe ndiye Mungu huyo huyo naye kuabudu. Ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yatosha mateso, yatosha huzuni, yatosha kilio, yatosha kukataliwa, yatosha Bwana kukopa. Watu wakiniona wananikimbia, sasa hey, amekuja kukopa. Mwaka huu sitaki kukopa. Sitaki kukopa. Yule mwanamke aliyekuwa anadaiwa alipokutana na Elisha akapewa maelekezo, alikuwa na chupa ya mafuta kidogo, akaambiwa azime vyombo wala si vichache, aingie ndani ya watoto wake wajifungie, wamimine mafuta, alafu vyombo vimejaa. Elisha anambia ukauze, lipa deni. Hatujasikia tena akiwa mdaiwa tena, maana hakupungukiwa, alikutana na Bwana, deni likafutwa, watoto wakawa huru. Kuna vitu ambavyo mnataka kuuzwa na adui kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, yule mwanamke alikutana na Elisha, madeni hayakutamkwa tena kwake. Mungu, leo neno lako nimekutana nalo. Geuza, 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 geuza. Geuza. Geuza Bwana, geuza afya yangu.
Haijalishi wamesemaje, haijalishi wamesemaje. Waliokutana nayo Mungu aligeuzwa. Kipindi cha njaa kali, miaka 3.5 Samaria, Mungu Elisha alisema neno, chakula kikajaa Samaria. Nao ukisema neno, chakula kinajaa kwenye maisha yako, afya inajaa kwenye nyumba yako, furaha inajaa kwenye uchumi wako, kila kitu kinabadilishwa. Unajua nalolipitia wewe. Funga macho yako, mtafakari Bwana. Musa alikuwa mtu ambaye anamuita muuaji, akaja kuwa ni mkombozi wa taifa. Ukoo wako unateswa mpaka wanasema hii ukoo ina laana. Haina laana, ni wewe hujasimama ukasema kuanzia leo ukoo wangu si maskini tena, kuanzia leo ndugu zangu si walevi tena, kuanzia leo ukoo wangu si tasa tena, kuanzia leo magonjwa haya na watoto ndugu zangu si haitakuwepo tena. Kufa kufa kwenye ukoo, nakataa. Elisha alisema kesho wakati kama huu unga mzuri utauzwa langoni. Kwa nini usiseme kama Elisha ya kwamba yatosha? Kazi nimefanya kwa muda mrefu, hakuna promotion, yatosha. Bwana amekuwa pale kazini. Sema neno kwa habari ya kazi unayofanya. Sema neno kwa habari ya ndoa yako. Sema neno kwa habari ya watoto wako. Sema neno kwa habari ya kazi ya mikono. Umekutana na Yesu asubuhi ya leo. Sema neno, Mungu atageuza uteka, ataleta furaha. Mungu atageuza magonjwa, ataleta afya. Mungu atageuza umaskini, ataleta utele. Usikubali shetani akakuletea mawazo kwamba ugonjwa huu hauponi, utakaa nao, utakufa nao. Hapana, Yesu amepigwa, amekufa kwa ajili ya hilo. Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Yeye anasema nitapita na kuondoa magonjwa yote yaliyo juu yako. Anaondoa magonjwa. Mtu alikaa siku 4 kaburini, alipokutana na Yesu alitoka kwenye kaburi akiwa mzima. Lazaro, wewe unaishi, unapumua, unarizika kwamba ugonjwa hauponi na unakubali kukaa nao na kutulia, wala uombi tena. Sema neno juu ya ugonjwa huo, mlima utaondoka leo, hayo mateso yataondoka leo, hilo jaribu litaondoka leo, hiyo huzuni itaondoka leo, hivyo vifungo vitakatika leo. Sema neno. Umekutana na neno asubuhi ya leo. Neno lina nguvu, neno lina uwezo, neno ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, neno la Bwana ni moto. Uamuru wa mlima kwa jina la Yesu ng'oke kate baharini. Uamuru mlima kwa jina la Yesu kate baharini. Kuamuru, kusema neno. Ezekieli aliambiwa aseme neno juu ya mifupa mikavu, ile mifupa ikawa jeshi. Na kwambia haijalishi ukoje, ukisema neno unakuwa tajiri, ukisema neno unakuwa na afya, ukisema neno unakuwa mtu mwingine. Bwana abadilishe afya yako, Bwana abadilishe ndoa yako, Bwana abadilishe kazi ya mikono yako, Bwana abadilishe hekima, akupe hekima kama Sulemani, akupe maarifa kama Sulemani, ainue nyumba yako, akuguse tumbo lako. Amegusa tumbo la Ana. Ana alisema neno kwenye madhabahu, alisema neno mpaka Eli alichanganyikiwa. Eli anasema, wewe mwanamke mlevi, asema sijalewa, mjakazi wako nina huzuni. Una huzuni kama Ana. Sema neno, sema neno. Kila aliyekutana na Bwana alibadilishwa, akawa mtu mwingine. Ukitoka leo uwe mtu mwingine. Bwana akufanye kuwa mtu mwingine. Ndoa yako igeuzwe leo. Oh, afya yako igeuzwe leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Hizo pingili za mgongo zikaungwa na Bwana. Bwana avitembelee, Bwana avigeuze, Bwana kumimina uzima.
Sema neno, sema neno, sema neno. Kila aliyekutana na Bwana aligeuzwa akawa mtu mwingine. Umekutana na neno la Bwana, Bwana akageuza huzuni alete furaha. Bwana akageuza mateso alete kuburudishwa. Bwana akageuza magonjwa alete afya. Bwana ageuza umaskini alete utele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Shetani anakuhubiria binti, shetani anakuhubiria, anakuambia wanaume olewa wamekuwa wachache, hauwezi kuolewa, wanaume wapo wengi. Wewe umetolewa kwenye ubavu wa wanaume, mume wako yupo, mwite kule alipo kwa jina la Yesu. Amuru alipoache, amuru tena mume mwema anayetoka kwa Bwana, tena mke mwema anayetoka kwa Bwana, kwa jina la sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno, na ndoa yako itaponywa. Sema neno, na afya yako itaponywa. Sema neno, na kazi yako itaponywa. Sema neno, na watoto wako wataponywa. Sema neno, na watoto wako wataponywa. Sema neno, na ukoo wako utabadilishwa kwa jina la Yesu. Vunja madhabahu za mila kwenye ukoo wako, vunja madhabahu za sanamu kwenye ukoo wako, vunja roho za ulevi kwenye ukoo wako, vunja roho utasa kwenye ukoo wako, vunja magonjwa ya kurithi kwenye ukoo wako, vunja roho ya mauti kwenye ukoo wako, vunja roho za umaskini kwenye ukoo wako, vunja roho ya kushindwa kwenye ukoo wako. Tangaza kushinda, tangaza afya, tangaza kuinuliwa, tangaza vipawa, tangaza upako, tangaza uzima. Ukikutana na Bwana atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Mwaka huu, mwaka wa kupanuliwa. Yesu ukikutana naye unakuwa mtu mwingine, afya yako inakuwa afya nyingine, unapanuliwa furaha kwa jina la Yesu Kristo. Apanue hozi yako, apanue uchumi wako, apanue hekima yako, apanue mipaka ya furaha, apanue mipaka ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe uzao tena wazaliwa wafalme kwenye tumbo lako mama. Bwana akupe uzao, watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Utasa usitamkwe tena juu yako kwa jina la Yesu. Utasa usitamkwe tena juu yako. Huzuni isiwepo tena, roho ya kukopa usitamkwe tena juu yako. Ndio, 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 ndio. Na nyie muombe, kila mtu afungue kinywa chake. Fungua kinywa chako. Machozi yanalimgusa Bwana, machozi ya Ezekiel yalimgusa Bwana. Bwana anazungumza na Isaya nabii, rudi mwambie Ezekieli kuomba kwake nimesikia, machozi yake nimeona. Machozi ya Ezekieli yalifungua mlango wa uponyaji. Machozi yako Bwana anayaona. Ukikutana na Bwana unakuwa mtu mwingine, anakugeuza. Bwana ageuze afya yako kwa jina la Yesu. Bwana akuinue pale unapofanya kazi, afungue milango ya promotion. Wale wazuia hiyo milango Bwana watawanye kwa njia saba. Wale inuka juu ya kazi yako kukufitini, Bwana aondoe kwa kulabu, awatupe baharini kwa jina la Yesu.
Walioinuka kufitini kazi yako, Bwana waondoe kwa kulabu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Bwana ageuze afya yako iwe nyingine, iwe ni afya iliyojaa uzima na furaha. Bwana ageuze kazi ya mikono yako iwe ni ya baraka, kuzidishwa na kuongezwa kwa jina la Yesu Kristo. Ule adui anayezuia mkeme, adui anayekula mkeme kwa jina la Yesu. Roho ya mauti katae kwenye ukoo wako, kataa, sema sintazika tena kwa jina la Shetani, hutaonea ukoo wangu tena. Punja roho ulevi kwenye ukoo wako, punja roho utasa kwa jina la Yesu. Bomoa minyororo ya madawa kulevya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bomoa minyororo yote madawa kulevya kwa jina la Yesu. Roho ushoga ibomoe kwa jina la Yesu. Roho chafu kwa watoto wako kataa, roho za uasherati ziharibu, ziteketeze kwa jina la Yesu. Pepo la kifafa tunakukataa kwenye ukoo, punja hizo roho zikatae. Ukikutana na Bwana unabadilishwa. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Punja roho ya mauti, punja maroho ya magonjwa ya kufisha, yabomoe kwa damu ya Yesu. Yeye aliyemponya Malesa akuponye leo. Haijalishi amesemaje, tamka damu kutakaswa. Oh, amesema kwenye Yoeli 3:21 kwamba damu imechafuliwa Bwana atatakasa. Pita takasa damu ya watoto wako. Pita fungua mirija ya uzazi. Pita ponya Bwana magonjwa ya kina mama. Pita ponya magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Kataa madeni. Kataa madeni. Madeni ni pepo. Kataa madeni kwa jina la Yesu. Kataa madeni. Kataa roho ya madeni kwa jina la Yesu. Ukisikia upako kumwombea jirani yako, shike mkono muombe kwa jina la Yesu. Bwana anasema watu wale watatu duniani wakipatana wakaomba nitajibu. Ukishikana na mikono mkapatana, Bwana anasema nitasikia na kujibu. Kwa jina la Yesu mshike mikono muombe kwa jina la Yesu. Shike mikono muombe huyo kwa jina la Yesu. Katafuta mtu mshike mkono umuombe kwa jina la Yesu. Tuombeane sisi kwa sisi tupate kuponywa. Tuombeane sisi kwa sisi ndoa zetu ziponywe. Tuombeane sisi kwa sisi watoto wetu watembelewe. Tuombeane sisi kwa sisi, neema ya Bwana ipo katikati yetu. Muombee kwa jina la Yesu. Muombee kwa jina la Yesu. Muombee, muombee kwa mzigo wa ndani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kinachomtesa kiharibu, kinachozuia baraka zake kiharibu, kinachotesa watoto wake kiharibu, kinachotesa uchumi wake kiharibu kwa jina la Yesu. Roho kukata tamaa ipomoe, iharibu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Muombe, muombe, muombe kwa mzigo wa ndani. Iko siri kwenye kuombeana. Paulo anasema niombee napokwenda nikubalike. Paulo anahitaji maombi kama mimi na wewe. Hebu tuombeane kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, ndio. Hapo ulipo unazo kama ukamshika mwingine mikono, ama mbali kabisa, ama mbali kabisa, mshike mwingine mikono. Toka wanaume ingieni huku, ama mbali, mshike mwingine mikono. Toka kwenye ukutani, tuombeane. Muombe huyo, muombe kwa jina la Yesu. Nimesema badilisha mia mtu mwingine. Toka hapo ukutani, ingia huku katikati. Waombee, ombea ndugu yako, muombee mke wako, muombee mtoto wako, ombea huduma, ombea nchi, ombea taifa kwa jina la Yesu. Niombee taifa la Tanzania. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema neno kwa jina la Yesu Kristo. Badilisha mkono tena, nenda kwa mwingine. Toka hapo, nenda mbali, hama kabisa, nenda mbali. Lugha yangu ya Kiswahili inafahamika. Toka mbali, ingia huku kwa wanaume na vijana. Tuombeane sisi kwa sisi kwa jina la Yesu. Toka huko ukutani, hama huko ukutani wa kina baba. Toka huko, ingia kwa kina mama, muombee kina mama, wakina mama muombee vijana. Toka huko ukutani kwa jina la Yesu. Hama huko ukutani, ingia kwa kina mama. Wamama, ingia kwa vijana, muombee vijana wenu, hao ni watoto wetu, waweke mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Upo moto unashuka, Bwana anatembea, wingu linatembea, uweza Bwana umeshuka, na watu wanabadilishwa, na afya zinabadilishwa, na ndoa zinabadilishwa, na makazi yanabadilishwa, maisha ya kiroho yanabadilishwa. Bwana anainua makambano ya kiroho. Bwana anaachilia upako maradufu kama alivyoachilia kwa Elisha, na neema ya Bwana inaachiliwa kwa jina la Yesu. Mwombee mtu mwingine, nenda mbali kabisa, mwombee mtu mwingine, toka hapo ulipo, nenda mbali. Wanaume tokeni huko kwa jina la Yesu. Toka, waombee wakina mama, waombee mabinti, waombee watoto kwa jina la Yesu. Ipo neema kwenye kuombeana, ipo nguvu kwenye kuombeana, kuna kuinuliwa kwenye kuombeana, kuna kuwezeshwa kwenye kuombeana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kutegemezwa kwenye kuombeana, kuna kuwezeshwa kwenye kuombeana kwa jina la Yesu Kristo. Rapakoseke ribasakarabo yekerebobosa ribasakandabobo shekelebelebe Ribosikarababosa. Ndio, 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 ndio. Moto unatembea, moto wa Bwana unatembea, moto wa Yesu unatembea, nguvu ya Kristo inatembea, moto wa kuponya unatembea, moto wa kubadilisha afya zetu unatembea, moto utembea, moto unatembea, moto wa uponyaji. Rikapa ribosaka ribosikarabo rimakandarabosa rikorabasakarabo. Kemea kila nguvu ya adui, kemea kila ufalme wa shetani, kemea mamlaka za kuzimu, kemea roho za magonjwa, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Uchungu toka, toka kwa jina la Yesu. Kila aina uchungu toka, kila kifungo na ikata kwa upanga wa Yesu Kristo. Kila pando la adui naliteketeza kwa moto, moto wa Bwana. Kemea, kemea. Ndio, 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 ndio. Tembelea wengine, shike mtu mwingine, nenda mbali kabisa, mshike mtu mwingine, shike mtu mwingine kwa jina la Yesu. Naona neema ya Bwana inashuka, naona kubadilishwa kunaachiliwa, naona kuinuliwa kunaachiliwa. Raporobosa ribakashandobo rikosikarabo kanda robosai rekeseke ribosa ko riborika rapakaseke ripokorobosaka rapakorobosa rikorabasaka rekesekete ribosikoraba shakanda rabobo riboboborika riborikorabo riborikaraba shakarabosa ripokorobosika rikoramasaka rikorikosaka robo rikorabo shakarababobosi.
Shataleketeyeda, Jetelenemo Satayadaba, Ikataya Namanta Rebosha, Rekatayadaba, Jetelekesi, Impalada Dabarabo, Shatalekesi Kata, Renamanta Lakasakata, Jeteleke Sikata Yadabosha, Imparada Barabarabaraba, Jeteleke Sikata Yadabosha, Impalada Barabaraba, Jataleka Sokota Yadaba, Imparada Bosaka, Ishataya Dabakasika, Ranamo Shatayadabadaba, Ipalata Yanamanta, Rekesete Yerebosha, Ipakata Yadabadaba, Jeteleke Sikata Yadaba, Jatalesha Daranamosha, Ikata Yadamanta Leke, Jatalesha Rimonta, Iparada Barabara, Jeteleke Sikata Yanamanta, Ratayadaba Shatalekese, Ipalana Makatayadaba, Jatalesha Tayanamasa, Ipalaka Tayanamaka, Rekasaka Tayarosha, Rinamosha Riba, Yadaba Kataya, Rekasika Tayanama, Raposha Tayadaba, Irenesha Tayadaba, Kiranamosata, Rapakata Yadaba, Rebosha Talikata, Lanamata Lakasikate, Jotoradaba, Akatayanamaka, Ayakatayanamaka, Lowosha Talika, Ipantayaraba, Reposakasika, Yadabadabadabadaba, Rekasekatayaraba, Jatalika Tayanama, Akalesha Tayaraba, Ipalaka Sakata, Renamo Satalika, Ipaladabadaba, Renamo Satalaka, Yadabadabadabadaba, Zataleka Sikata, Yanantalaba, Repo Sakata, Ripantayarabakase, Rapapaparika, Renamo Sakata, Repasikata Yaraba, Ratayana Makasika, Yekete Ranama, Ipalataya, Rekeseketa, Ratayana Maka, Repo Satarika, Impalana Moko, Rapakatika, Zatalekesika, Yanashata, Ipoloshata, Reposhakatika, Ranamatarika, Raposhakatayara, Ripantayaraba, Rebosaka yakata yadaba ratayana mosata riparesata rakatika yadabosa impalakata radabosata repokota ranamanta ipakata yadabosa rikazaka ranamokosika isata yadaba rakata yanamaga rakasika yanama jatalakatakate ranamosakati iranamanta yadaba rakata yanamasa ipalanama impalayanama lakasate reposa kika rakateka yada zeteleka libota ribosaka rakaseka ribosa impalakata yadabosa kata ipapapapapa rekosoko toriba yanamastara ikata yadabo rakasikata yadaba lakata yanamakatika yekaseketa ya ipalasa resta labarabaraba rekata yanamostari ipalakata yadaba lakasikata ya reposatika yanamakata repostari rakasikata ye rimosakata yadabasate impalakateke ranosaka yanareboka ripokotokoto ramosakika raskata.
Kwa jina la Yesu, kemea magonjwa, kemea udhaifu, kemea roho ya adui, kemea roho ya mateso, kemea umaskini, kemea ufukara, kemea kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Shike mwingine mikono, shike mwingine mikono, ama hapo mshike mwingine mikono. Ripo rikorabo rimasakaraba rikorobosa shakanda bobo ripokorobosaka ribobobosa rikasaka. Be power, be power, be power Bwana, be power, be power, bikuatamie Bwana kugeuze. Alimgeuza Sauli kawa mfalme, Bwana kugeuze. Alimgeuza Elisha kawa nabii mkubwa, Bwana kugeuze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ageuza uteka, aleta uteka, ageuza uteka, aleta utele. Bwana ageuze, Bwana kugeuze, uteka uendelee. Bwana akuinue, Bwana akuponye, akufanye kuwa mfalme, afunike kwa upako na mafuta kwa jina la Yesu. Shike mwingine, shike mwingine, mwombee mwingine, mwombee mwingine, mwombee, mwombee, mwombee kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwombee mtu mwingine, mwombee karabo, karabo, karabasai, karabosika, riko, riko, riko robo, riko, rimosa, riko koraba, rikisi karabo, riko korobosi, rimosa karababa. Ndio, ndio, ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapokutana Bwana unageuzwa na kuwa mtu mwingine.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ageuze uchumi wako uwe wa juu. Bwana ageuze afya yako jae furaha.
Yodobosipa impaleke sokoto olipasakata ya impasakata keribosa ipasakata yanama zateleba baba baba ipalakata kata.
Bwana ageuze watoto wako wawe na akili njema. Bwana ageuze biashara yako iwe ya mafanikio. Bwana ageuze.
Oh, mapoza yanakufa leo, mapoza yanaisha leo.
Roho utukufu, asante Baba, umesema tutakusudia neno nao Bwana uko mwanga wa kuziangazia njia zetu.
Rapaseketa yanamaka iranamata laka zeteleke sokotaya ipalana madabarabara rakaseka yadabaseka ribokosokoto arabataka yanamosaka iranamataleke.
2025 utabaki kwa Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kutawala.
Oh, kwa jina la Yesu, oh, kwa jina la Yesu, oh, kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye Bwana ulituita na kutuchagua, ukatuita Mungu kutoka katika giza, ukatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lako.
Yekete yanamata.
Nasi Mungu 2025 Mungu utatawala, Mungu utainuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile na hofu na mashaka ya yule adui, Mungu mwenye nguvu utasimama Bwana, utawatendea watu wako uliowaita, uliowakomboa, uliowachagua, ukawaita kwa majina yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe Bwana uliyetuchagua, wewe Bwana uliyetuita, uliyetuita Mungu kwa majina yetu, na unasema geukeni kwa vile tulivyozunguka mlima huu. Bwana unasema geukeni, geukeni, kwa sababu Bwana umefanya njia. Wewe Yesu Kristo umefanya njia. Wewe ni njia, wewe ni njia, wewe ni njia, njia ya mafanikio, njia ya baraka, njia ya kuinuliwa kwa jina la Yesu, njia ya kututoa jangwani. Yesu asante. Roho utukufu asante. Roho neema asante. Wewe Bwana asubuhi ya leo umetuatamia, umetuponya, umetugusa, kwa sababu Bwana uliona mioyo yetu, uliona maisha yetu, uliziona ndoa zetu, uliona watoto wetu. Ee Mungu umetutembelea kwa namna ya ajabu, umetutembelea, umetugusa, umetusaidia kwa jina la Yesu. Maana njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana, njia za kutoka katika dhiki zina Yehova Bwana. Oh, njia za ushindi zina Yehova Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Vinywa vya watoto wako vikushangilie, vinywa vya watoto wako vikutukuze, kwa sababu Bwana umetutendea, kwa sababu Bwana umetuchagua, kwa sababu Bwana umetusaidia. Baba asante. Mwokozi wa ulimwengu asante. Baba pokea heshima, shukrani na utukufu. Yehova Mwokozi asante. Roho utukufu asante. Roho wa neema asante. Roho Mtakatifu asante, kwa sababu umetutendea.
Sante Yesu. Sante Mwokozi. Sante Yesu. Mji wa mwangaza hapana usiku, kwa mji wa mwangaza hapana
Hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara. Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
hapana usiku,
Mungu atayafuta machozi na hasara.
machozi na hasara, hapo miaka itako hapana usiku.
Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Unaweza kukaa. Matangazo yetu kwa ufupi. Tangazo letu la kwanza ni wageni. Kama upo mgeni katikati yetu, wewe ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, simama mahala ulipo. Wewe ni mgeni, karibu, simama mahala ulipo, simama tu kwa ujasiri, upo nyumbani mwa Bwana. Karibu, chukua hatua, sogea huku mbele, njoo hapa mbele, upande wa baba wa mama, sogeni. Karibu tusalimie. Kwa ufupi tu, sema jina lako, mahala unakotoka, umeokoka hujaokoka, Bwana anakupenda. Karibu. Lete maiki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Cosmas Mushi. Nimetoka Moshi mwezi wa 8, niko hapa Dar es Salaam. Nilipata taarifa kwa ndugu yangu Festo Kimaro pale, akaniambia kuna kanisa linalohubiri kweli. Akaniambia siku ya Ijumaa kulikuwa kuna mkesha, nikaja naye na kweli nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Mr. Kimaro, kuna kiti pale mbele, ukae upande huu hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Faustino John. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nilitamani sana kuungana pamoja nanyi mahali hapa.
Unatokea wapi Festo?
Natokea pale Kigogo Landaba. Basi Mungu akiendelea kutoa kibali tutakuwa pamoja mahali hapa.
Amen. Mr. Festo, kiti pale. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio mgeni mahali hapa, ni mwenyeji, ila niko na rafiki yangu tulikutana miaka kama mitatu hivi iliyopita. Mimi nilikuwa sijaokoka, lakini neema ya wokovu ikanitembelea. Tulipokutana kamshirikisha rafiki yangu. Nashukuru Mungu. Na yeye Ijumaa alikuja akaongozwa sala ya toba. Kwa hiyo tuko wote pamoja. Naomba usamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Dennis Enoki, natokea Mabibo. Nilikuwa siendi kanisani, nimekutana na ndugu yangu Baraka hapa. Nilipokutana naye kiufupi amebadilika. Nilivyomuona nikamuuliza, Baraka, umebadilika wapi? Akaniambia, bwana mimi nimeokoka na nampenda Yesu. Nikamwambia, hapana bwana, vipi kuhusu maisha yako, maendeleo, maana mambo yangu mimi yako vizuri. Akaniambia, mimi tangia niokoke mambo yangu yamenyoka. Nikamwambia, na mimi huko huko ulikookoka na mimi tunaenda wote.
Mungu akubariki, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amina. Kwa majina naitwa Victoria Ibrahim. Ninakaa hapo maeneo karibu na hospitali ndogo pale. Mara kwanza nilikuwa nakaa kule Mabibo Ruanga, lakini sasa hivi nimehamia hapa. Kwa hiyo mara kwanza nilikuwa nasali kanisa la Reality of Christ ambayo lipo Sinza Mori kwa Sanbela. Lakini kwa sasa hivi nimehamia hapa, kwa hiyo nitakuwa nasali pamoja na nyinyi hapa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Finora Amos Juma, nimeokoka na mpenda Yesu. Naishi Kigogo Minazini. Nilipenda siku ya leo niabudu nanyi na nitakuwa pamoja nanyi, naomba ushirikiano wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Glory Michael, nimetokea Kigoma, huku nimekuja kimasomo, naishi hapo Landaba. Lakini kwa sasa hivi nitakuwa pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Charles, na kama eneo ya Kigogo Mkwajuni. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nitakuwa nasali pamoja na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Esther Raymond Lema, natokea hapa hapa Kigogo. Huyu ni mwanangu pia, anaitwa Joshua Raymond. Nitakuwa na nyinyi hapa.
Mungu awabariki wageni wote ambao umetutembelea. Ila nimejifunza neno moja, wageni wote 8 wote wameahidi watakuwa washirika wa mahali hapa. Wageni wote 8 wako upande wa CGM. Kwa hiyo naomba CGM baada ya ibada kila mmoja amchukue rafiki yake mmoja ambaye tutakufuatilia wewe kijana mwenyeji namna gani umeendelea kuwa na rafiki yako karibu, kumjulia hali na kumfuatilia siku zote za ibada. Vijana nyosheni mikono. Vijana mko wengi na wageni wenyewe wako 8. Kwa hiyo naomba baada ya ibada msiondoke. Haleluya. Na tutafuatilia hilo. Na baada ya ibada watu wa media wote wabaki kwa muda mfupi. Media mbaki. Haleluya. Wiki ijayo patakuwa na maombi siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Haleluya. Ijumaa patakuwa na mkesha, maombi ya masaa 12. Unafunga asubuhi, jioni unafungulia, lakini unapopata nafasi hakikisha unafika ibadani kuanzia saa 9. Haleluya. Nashukuru ibada hizi zote anayesimamia, anayefundisha ni mchungaji. Haleluya. Na vijana wabaki, wamama pia wabaki. Kuna tangazo limesaulika wanakwaya? Wanakwaya, kesho ni maombi wote. Manake mpaka mimi naitangaza hapa, kesho ni maombi. Haleluya. Haleluya. Mwenyekiti wa vijana ananipa taarifa hapa ya kukumbusha vijana kila siku Jumanne saa 1. Haleluya. Tumeweka usiku kwa sababu vijana kwa sehemu kubwa ndio watenda kazi kwenye biashara na kazi kwa ujumla. Kwa baada ya kazi saa 1. Kwa hiyo hapata kuwa na udhuru wa namna yoyote kwa kijana ambaye hatahudhuria. Haleluya. Mungu awabariki. Basi tufumbe macho tuahirishe ibada. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda, Tunakushukuru na kukubariki Bwana kwa siku njema uliyoifanya kwa ajili yetu. Tuseme nini Bwana? Umesema na maisha yetu, umesema na nyumba zetu, umesema na ndoa zetu. Pokea heshima, shukrani na utukufu. Asante kwa mtumishi wako Mungu, umemtumia kama chombo kusema nasi. Endelea kumwinua, endelea kumpaka mafuta, endelea kumpa afya Bwana kwa ajili ya kazi yako. Watoto wako tunatawanyika. Kesho ni Jumatatu, ni wiki nyingine tena Bwana, katika mwaka wa 2025. Watoto wako endelea kutembea nasi Mungu katika wiki hii, tubariki, tuponye. Pokea heshima, shukrani na utukufu Mungu wetu unastahili, kwa jina la Yesu. Amen. Nirudie tangazo hili vijana, msitawanyike, kila mmoja aje amchague rafiki yake hapa. Vijana wa kike waje wawili wawili, vijana wa kiume pia wawili wawili, wageni wote wanane, kila mmoja awe na marafiki zaidi ya wawili. Alafu kuanzia hapo, wewe kijana mwenyeji utaleta jina lako, umemchagua nani na anaitwa nani na namba zake za simu, na kwa namna utakavyoweka mkakati wa kumfuatilia. Mungu awabariki. Wale wa mama ambao wako tayari kwenda kumuona Mama Doris baada ya ibada kuisha, uje upate utaratibu, mjikusanye, mtamuona Mama Ima na Mama Kesi naye hayuko mbali na Mchikichini, kwa hiyo mtapanga mambo yenu pamoja. Mama Ima, uwapokee hao wamama.